Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote pia ameamua kutoa neno kwa Lulu baada ya kufunga ndoa jana bwana. Rasmi sasa hivi tunasema ni mke wa Francis Majizo, alimaarufu kama Majizo, au sio? Ya bwana, ni jambo kubwa ambalo tumeona kina Mange Kimambi wameweza kumpongeza. Wameweza kumpongeza, tumeona kina Karima Story wanampongeza sana kwamba amekaa amevumilia kwa muda mrefu, maneno maneno alikuwa kila siku anakwepana nayo, so hadi Mama Dangote pia ameona asikae kimya, kwa sababu yeye ni kama vile mzazi na hana baya lolote na Lulu, so ameamua naye kudondosha bwana neno. Unajua ndoa ni baraka, ndio maana hata Mange Kimambi anasema kwamba jamani, katika Bongo Movie tunaweza tukasema kwamba Lulu ndo kapata bonge la bwana. Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Mange Kimambi kwamba katika Bongo Movie tunaweza tukasema kwamba Lulu ndo kapata bonge la bwana, bonge la bwana. Anasema na Lulu ndo peke yake aliyestirika, wengine wote waliobaki wanawake kazi yao ni kuoa. Wanaoa, yani wanawake lakini hawaolewi ila wanaoa. Na akatolea mfano akina Ezekieli, kina Wema Sepetu, kina Shishi Baby, kina Hamisa, japokuwa kumtaja lakini anasema kwamba hao wanaoa, waliobaki wanaoa lakini hawaolewi. Unaona? Sasa baada ya kusema hivyo Mange Kimambi, Mama Dangote sasa hivi ndo zamu yake, amekuja na kupost hapo video kipande kifupi tu ambacho kinaonesha wakiwa kanisani wanafunga ndoa, na Mama Dangote akaja akaandika kwamba hongera sana Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Anasema mvumilivu hula mbivu, akiwa na maana kwamba Elizabeth Michael amevumilia sana, amevumilia sana muda mrefu sana mpaka amekuja kuolewa. Nimemwona mpaka Joti ameweza kutoa kipande fulani cha clip ambacho anashangilia sana kwamba mwisho wa siku ameolewa, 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 ameolewa. Yaani kwamba amevumilia muda mrefu lakini mwisho wa siku ameolewa. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba anachezewa tu na nini na nini na nini na vitu kama vile, lakini kumbe mipango ilikuwepo. Wanasema wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wa binadamu. Elizabeth Michael Lulu akaja kumjibu hapa Mama Dangote na kumwambia shukrani sana mama, akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Huyu hapa anasema kwamba congratulations my dear Elizabeth Michael, kwa sababu kwamba bibi harusi, hebu tulia bwana. Insta unasoma comment tu. Hauna haja kuanza kujibujibu wakati jana tu ndo ulikuwa una harusi. Unakwama wapi mama la mama? Tulia kwanza. Unaona, kwa anaanza kumpiga mkwala kwamba eti Insta kazi yake ni kusoma tu maoni ya watu na comment na nini na nini vitu kama vile, lakini sio, hakuna haja kuanza kujibu kwa sababu jana tu alikuwa anafunga ndoa. Lakini sio dhambi bwana, kwani kujibu watu kwani ni kosa? Sidhani bwana. Kwa hiyo tusitake kumpakazia kitu ambacho sicho eti kwa sio fresh. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Mungu akulinde Elizabeth, kwamba Mungu akulindie ndoa yako Eliza. Anasema muishi maisha marefu yenye furaha tele kila dakika kila saa na miaka mingi pia. Unaona? Hizi ndio comment yani. Mtu anasoma mpaka mwanamke au mwanaume ambaye mko katika mahusiano umefunga ndoa, basi unajisikia amani. Muishi maisha marefu, Mungu awaepushe na husida na maneno ya wambea. Unajua tena maneno ya wambea sometimes tena anakuaga sio mazuri. Shangaa mtu anakuambia maneno yani makali ambayo da hadi unawaza huyu mtu nimekosea nini? Unajua? Mwingine akaja sema kwamba anasema Mungu awalindie ndoa yenu, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema hakuna ubaya bwana, kwani hakuna hata muda wa kupepesa macho pembeni. Huyu hapa amekuja kumjibu aliyesema kwamba Elizabeth Michael, hebu tulia bwana, wewe si jana tumefunga ndoa. So hapa anaambia kwamba hakuna ubaya bwana, kwani hakuna hata muda wa kupepesa macho pembeni kuangalia nini ambacho kinaendelea. Hebu acheni mambo yenu bwana. Kwa sababu kwamba Mungu akipanga hakuna anayeweza kupangua. Naombea mpendane hadi milele ili mshangaze ambao walikuwa wanawaombea mabaya. Insha Allah, amen na Majizo. Naona kwamba Naombea Mungu aweze kuwalinda, waweze kuishi miaka mingi, ili waweze kuwashangaza ambao walikuwa wanaombea mabaya. Watu wengine wengi walikuwa wanaamini kwamba Eliza hawezi kuolewa, lakini ndio hivyo kaolewa. Ule wimbo wa Rostam kaolewa, nina nina ni kaolewa. Walisema aolewi, kaolewa, au sio? Wanasema ndoa bwana, nashangaza sana, unaminyaminya nyanya unanunua bilinganya, au sio? Ya, unaweza huyu mwingine anasema kwamba hakuna siku nimefurahi kama jana. Mungu aidumishe ndoa yenu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hongera sana Elizabeth Michael, nililia sana jana kwa furaha. Naona watu wana mapenzi bwana. Anasema alilia kwa furaha. Alilia kwa nini? Alilia kwa furaha. Mwingine anasema kwamba kwa kweli mvumilivu hula mbivu. Nina pete hapa toka mwaka 2019 na dalili sioni, lakini yule Mungu ni mwema tu. Bora huyo bwana amekuja kusema kwenye Instagram, kuta mke wangu analalamika hivi, anasema inabidi bwana nije nifanye mpango nimuoe. Anasema ana pete kuanzia mwaka 2019 lakini dalili haioni. Karibu hivyo. Karibu mbona sana. Mwingine anasema kwamba pole mwaya, lakini Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba nimecheka kifara, ila pole dia. Pumzika kwanza, ya kwamba pumzi kwanza ndo kila kitu. Kwa sababu kwamba kikubwa uhai tu, usilalamike sana. Kwa sababu kwamba tarehe na mwezi ukumbuki. Tuifanyie birthday yake mwaya. Eti ametaja 2019, kwa hiyo hapa anakuja kumuuliza kwamba ina maana ukumbuki tarehe na mwezi ili tuifanyie birthday. Mwingine anasema kwamba jamaa kashastukia, unataka ndoa ili muanze kukimbizana mahakamani. Sasa utakula jeuri yako. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe hata mchumba sina juu mwaka kwamba juu mwaka Mungu anikumbuke. Lakini alikuwa anamaanisha labda huu mwaka. Sasa ameandika juu mwaka. Huu mwaka Mungu anikumbuke. Kwa sababu kwamba pole sana dada kwa hapo miaka iliyokaa ni mke, kwamba miaka iliyokaa ni mke tosha. Akiachika anamburuta mahakamani na baadhi ya mali anapatiwa. Sheria ni miezi 6 tu kisheria ni mke. Sasa huyu miaka 3 atapata haki yake kama ulivyowaza wewe. Unaona? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.